Mja ni lazima amjue Mola wake. Mja yeyote yule anayejijua mimi ni mja, nimeumbwa, nipo katika ulimwengu huu, lazima amjue Mola wake. Akishakuja kuulizwa nani Mola wako, ajue Mola wake ni nani. Wa illam yarahu, hata kama hajamuona. Wa maarifatul abdi nabiyahu, na amjue mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa maarifatul abdi dinahu bil adilla, na aijue dini yake mja huyo kwa dalili. Na haya au hivi vitu vitatu ndiyo maswali pekee ambayo kila mmoja ataulizwa kaburini. Man rabbuka, wala haihitaji ufundi wa lugha ya Kiarabu. Kama ni ufundi wa lugha ya Kiarabu kuyajibu maswali hayo, basi Waarabu wote wangejibu, akiwepo Abu Jahal, Abu Lahab na wengineo. Inahitaji a'malu saliha, ufundi wa kuyajibu maswali hayo, si mjuzi wa sarfu na nahwu na balagha na mantiq, bali uwe mzuri katika matendo mazuri ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia na anayapenda. Tutaulizwa man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Ikiwa muafaka majibu yako na maswali ulioulizwa, basi wewe ni katika wale ambao ulijifunza vizuri asili tatu. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kila mmoja ajifunze mambo hayo.